Kwa hiyo Abraham alikuwa na pointi, jamani, ingechukua mali, lakini Mungu akamwambia huyo hawezi kurithi, lazima utapata mtoto, lazima kuna mtu atatoka kiunoni mwako. Kwa hiyo mbingu zina majibu ya matatizo ya watu, haijalishi ni ya muda mrefu kiasi gani. Kikubwa wewe shikamana na Mungu, jiweke tayari, present tatizo lako. Usikae kama mtu asiye na matatizo. Uwepo wa Mungu umeshuka hoshoni la katu. Nguvu za Mungu zinatembea, umetoa tu macho. Hao wanaanguka hao. Hao. Yaani unakuwa na hesabu wanaoanguka, hadi wewe kazi umekuwa kama mwandikisha sensa. Lazima ufikirie kwa nini mimi napitwa. Ndio maana tunaona mzee baada tu ya uwepo wa Mungu alipeleka tatizo lake. Mungu amemwambia mengi hapa, Mungu anaongea, lakini yeye anaibua hoja yake kwamba mzee, utanipa nini? Ninaenda zangu, ninazeeka, sina mtoto. Mali yote hii ulionibariki itaenda na huyu Mdameski. Sasa unakuta uwepo wa Mungu. Ndio nimekuambia watu wengi wanaoenda hata kwenye makongamano, shida yao kubwa ni hiyo. Taka Yesu, taka mbingu, present matatizo yako mahali unaona mbingu zinafanya kazi. Nimekuambia mimi nimeenda Uganda, nimeona maelfu ya watu waheshimiwa wanaanza kujiandikisha kuanzia Alhamisi, Ijumaa yote, yani jioni kama hivi tunatoka saa 10 na kuanzia asubuhi, wengine wamezuiliwa pale kuingia, wanaingia usiku, geti limefungwa inafunguliwa kama hospitali, watu mbio mbio hivi. Lakini unakuta walio wengi sasa shida yao sio Yesu. Mwingine ameenda pale ili ajue chanzo cha matatizo yake. Mtake Yesu. Haleluya. Nataka usimame umshukuru Yesu na ukaiandae dhabihu yako kama uko nayo.